Uwanjani kama wasanii au wanamichezo wangekuwa hawaingii uwanjani. Tunaanza na mchezo wa soka ambapo kilio cha muda mrefu cha wadau wa michezo mkoani Mwanza akuona uwanja wa michezo wa Nyamagana ulioko mkoani humo unakamilika kwa kuwekewa nyasi bandia kinasubiri kasi ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli. Kukamilika kwa uwekaji wa nyasi hizo katika uwanja huo kutasaidia kukuza, kuendeleza vipaji vya wanamichezo na kutoa fursa kwa wadau kuviona vipaji ambavyo vimejificha kwa manufaa ya mkoa wa Mwanza pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa undani wa taarifa hii basi jiunge na mwanamichezo wetu Wilson Elisha.
Mimi nasema tuwe na imani na serikali kwamba zile kero zote, baki hii nayo ni kero kwa wananchi wa Mwanza, wanakereka, ni kero mojawapo, na inatoa imani kwa taasisi kama TFF mara nyingi ndio inapewa lawama.
Kauli ya mwenyekiti wa kamati ya soka la vijana kutoka TFF Ayubu Nyenzi, ambaye ameitoa wakati wa ziara ya timu ya taifa ya vijana walio chini ya miaka 15 jijini Mwanza, akieleza suala la uwekaji wa nyasi bandia katika uwanja wa Nyamagana ambalo limekuwa ni kero ya muda mrefu. Nyenzi amesema kuwa kutowekewa nyasi bandia katika uwanja wa Nyamagana imekuwa ni kikwazo cha kukuza na kuendeleza vipaji vya wanamichezo.
Kwamba programu hiyo ya nyasi bandia ni imelenga sana vijana. Sisi tunaomba tu kwamba na nafikiri rais wetu Jamal Malinzi ameshafuatilia sana hili na ameshaandika barua sana tu wizarani kupitia Wizara ya Michezo kwamba wangetusamehe kodi ya hivyo vifaa, hatimaye vikatoka uwanja wa Nyamagana ukapata ile surface, kwa vijana wakacheza na timu zingine zikafaidika.
Katika hatua nyingine, Nyenzi amebainisha kuwa licha ya jitihada za TFF za kutaka uwanja huo uwekewe nyasi bandia kulingana na programu iliyopo, lakini bado ni kitendawili ambacho kimegonga mwamba, na hivyo kuomba serikali ya awamu ya tano kuona umuhimu wa kusaidia katika suala hilo.
Wanalijua hili kabla hawajaingia kwenye madaraka hayo, kwa sababu wamekuwa wanalisikia wakiwa katika nyadhifa za uwaziri. Kassim Majaliwa Kassim alikuwa naibu waziri pale TAMISEMI, kwa wanalijua. Mimi nafikiri baada ya kuunda baraza la mawaziri wanaweza kwa kasi hii ambayo mimi naiona ya serikali ya awamu ya tano na ufuatiliaji wake, kwamba wanaweza wakafuatilia kwamba kuna issue ambayo inawakera sana wananchi wa Mwanza.
Maandalizi ya uwekaji nyasi bandia katika uwanja wa Nyamagana umeanza Machi 2014 na ulipangwa kukamilika Desemba 2014, lakini mpaka sasa haijulikani ni lini utakamilika tayari kwa matumizi yanayotakiwa. Uwanja wa Nyamagana umejengwa mwaka 1945, ni miongoni mwa viwanja vilivyoko kwenye programu ya FIFA ya kuwekewa nyasi bandia kwa nchi za bara la Afrika ikiwemo Tanzania. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.